A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida buyutan lil-ibada 'inda al-muslimin yataqarrabuna biha ila rabbihim dhil ala'i wal mahamid. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Watukufu wa Islam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mada yetu ni umuhimu wa misikiti katika dini tukufu ya Kiislamu. Ahamiyatul masajid fil Islam, umuhimu wa misikiti katika Uislamu. Imetangulia sehemu ya kwanza, tumezungumzia msikiti maana yake, na kwamba unapotaka kuelekea katika msikiti unatakiwa ujiweke katika hali gani, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, mjipambe mvae vizuri pindi mnapotaka kuelekea msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu katika eneo hilo, katika sehemu hiyo unaenda kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mfalme wa mbingu na ardhi. Na katika misikiti, ndugu zangu Waislamu, ni pahala patakatifu, ni sehemu tukufu ambazo sisi tunazielekea kwenda kuongea na mtukufu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoelekea katika misikiti, maana yake tunaelekeza nyuso zetu katika eneo hilo ambalo ni takatifu, katika eneo hilo ambalo ni tukufu. Lakini tunaenda kufanya nini? Tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutambue kwamba tunaelekea sehemu gani? Tunaelekea eneo ambalo ni tukufu na ni takatifu, na maombi yetu tunatakiwa tuelewe kwamba tunayapeleka katika eneo ambalo ni tukufu, kuongea na mtukufu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maombi yetu tuhakikishe kwamba yanakuwa ni maombi yaliyoambatana na ikhlasu ndani yake, yaani uwe na ikhlasu katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa ndani ya msikiti, katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na ikhlas katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa umeingia ndani ya eneo tukufu ambalo ni nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna hiyo ndivyo alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul A'raf aya ya 29. Atuelekeza Mwenyezi Mungu kwamba unapokuwa katika eneo hilo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe kwa ikhlas. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ya kwamba na mzielekeze nyuso zenu kuelekea katika kila msikiti, kuelekea katika kila masjid. Lakini mtakapokuwa katika masjidi mfanye nini? Mwenyezi Mungu anasema wad'uuhu mukhlisina lahu din, na mumuombe humo ndani yake kwa ikhlas. Yani mambo yako hakikisha yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu masjidi ni eneo la ikhlas. Kwa mujibu wa aya hii anaposema wad'uuhu mukhlisina lahu din, ya kwamba kule unakoelekea msikitini utambue ya kwamba hilo ni eneo la ikhlas. Utambue ya kwamba hiyo ni sehemu, si sehemu ya kuonyesha riaa, si sehemu ya kwenda kumuomba au kujionyesha kwa yule asiyekuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah hapa Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba misikiti si sehemu ya riaa, misikiti ni sehemu ya ikhlas. Unafanya lolote unapokuwa msikitini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni au moja katika sharti za kukubaliwa kwa dua yako, za kukubaliwa kwa maombi yako, unapokuwa eneo lolote, sehemu yoyote, ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil khusus unapokuwa katika msikiti, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ni kufanya lolote unalolifanya ndani yake lillah tabaraka wa taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kuzitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haufanyi ibada unapokuwa msikitini kwa ajili ya fulani, kwa sababu ukifanya kwa ajili ya fulani, ina maana ibada yako wewe unayoifanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi hapa tunatambua ya kwamba misikiti, ndugu zangu Waislamu, ni pahala ambapo pameandaliwa kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu yeyote, Muislamu yeyote, anayo haki ya kwenda katika msikiti wowote kwa ajili ya kulitaja ndani yake jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kama wewe ni Muislamu na uko sehemu kuna msikiti, basi wewe unayo haki pasina kuomba ruhusa ya yeyote kwenda katika msikiti huo kwa ajili ya kulitaja jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake na kwa ajili ya kumwabudu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibara nyingine, hakuna mtu yoyote mwenye haki wala kibali katika dini tukufu ya Kiislamu ya kumzuia mtu yoyote asielekee msikitini, ya kumzuia mtu yoyote asiende msikitini, ya kumzuia mtu yoyote asiende kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu yoyote atakayefanya hivyo, mtu yoyote atakayemzuia mtu yoyote kuingia katika masjidi miongoni mwa masajid za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa ni dhalimu mkubwa. Na kuna tofauti kati ya dhalimu mdogo na dhalimu mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema yeyote anayemzuia mtu yoyote kuingia msikitini kwa ajili ya kulitaja jina lake tukufu, kwa ajili ya kumwabudu mtu huyo, atakuwa ni dhalimu mkubwa, na hakuna dhalimu anayelingana na mtu huyo, bali mtu huyo atakuwa ni sawa na mtu yule anayefanya jitihada za kuubomoa na kuuharibu na kuufyeka msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anafanya vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiabudiwe ndani yake. Anafanya vile kwa sababu anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukuzwe ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala listajwe jina lake tukufu katika nyumba hiyo tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia udhalimu wa mtu yoyote anayemzuia mtu yoyote kuingia katika masjid miongoni mwa masjid au masajid au misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa man adhlamu mimman mana'a masajid Allah ay yudhkara fiha ismu, ni nani aliyekuwa ni dhalimu mkubwa kumshinda mtu yule ambaye manaa masajid Allah, anazuia watu wasielekee katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali anafanya kitu kingine ambacho ni kiovu zaidi, wasaa fi kharabiha, na anafanya sa'i, anajitahidi ili kuiharibu misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili isihuishwe misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajwe ndani yake. Ima unamzuia mtu asielekee msikitini, wewe huna tofauti na aliyekuja na buldoza kwenda kubomoa ule msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe unaatilisha swala mbalimbali za jamaa zisiswaliwe ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wewe ni dhalimu mkubwa na hakuna dhalimu kukushinda wewe. Wasaa fi kharabiha. Watukufu wa Islam, tutaendelea kuzungumzia umuhimu wa misikiti katika dini tukufu ya Kiislamu, dauru yake na kazi yake muhimu katika maisha ya mwanadamu katika sehemu ya tatu ijayo. Tunakuomba uwe pamoja nasi katika sehemu hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.